Unajua tafsiri yake ilikuwa ni nini? Tafsiri yake ni kwamba unatakiwa wewe uwe na mvuto, uwe na influence. Yaani kuna namna ambavyo wewe ukiwa una mvuto chanya utawavuta watu waweze kuifuata imani yako, wafuate fikra zako, wafuate mitazamo yako, wafuate msimamo wako. Haleluya! Jamani, sijui mnanielewa eh? Wamuone huyo Yesu wako unayemwamini huko mtaani, wewe ni mtu wa namna gani? Je, watu wanavutiwa na maisha yako? Najua kuna mtu fulani sasa wakawa wanamdiscuss au wanamjadili watu ambao hawajaokoka. Wanamshangaa kwamba huyu mlokole, wanapoyafuatilia maisha yake wanagundua kuna nyakati ambapo anapitia mambo magumu sana, lakini pamoja na kupitia hayo mambo magumu hapotezi furaha, bado ni mwenye furaha, bado tu, yani ni hivyo, amechangamka, haluzi control, yuko vizuri tu. Sasa ni kwa nini? Ni kwa sababu anamwamini Mungu. Imani yake kwa Mungu inamfanya kwamba awe ni mtu ambaye hata kwenye misukosuko hateteleki.
Yes.
Hakuna kinachombabaisha. Maana furaha ya mtu wa Mungu haitokani na uhalisia wa hali anazozipitia. Inawezekana unapitia kwenye changamoto za magonjwa au za kuuguza, lakini furaha ya Mungu ipo inakutawala, si kwa sababu ya hali ulionayo. Unapitia hali ngumu, lakini haujaipoteza furaha. Kwani Paulo alisemaje alipoandikia Wafilipi?
Amen.
Wafilipi 4 ule mstari wa 4 akasema, furahini katika Bwana siku zote, na anasema furahini. Kwa hiyo haijalishi unapita kwenye hali ya namna gani, usipoteze furaha. Unaona? Na mtu ambaye anakabiliana na changamoto akiwa na hali ya utulivu, huyu ndiye anayepata ushindi kuliko mtu anayepaniki. Kwa sababu ile hali ya utulivu wa nafsi yako unawezesha nguvu iliyo ndani yako kuweza kukabiliana na yale mambo magumu kwa ufanisi na kuibuka kidedea. Wanasemaga vijana, kuibuka kidedea. Halo?
Yeah.
Lakini kama una paniki, ile hali ya uoga, hali ya wasiwasi, hali ya kupaniki inadhoofisha hata ile nguvu ambayo Mungu amekupa. Maana najua kila mmoja ana inner power, ana nguvu ya ndani ambayo ameumbiwa nayo naturally. Sasa hiyo nguvu inatakiwa tu itengenezewe mazingira mazuri ili kwamba inapohitajika iweze kutumika. Kwenye mazingira ya paniki ile nguvu huwa inadhoofika. Lakini unapokuwa na ujasiri, unapokuwa na moyo mkuu, ile nguvu ya ndani ina uwezo wa kukabiliana na kila Goliathi anayekuja mbele yako. Jamani, Mungu atusaidie kuelewa hayo.
Amen.
Sasa wewe maisha yako ni ya namna gani? Hata huko mtaani wanapoyafuatilia maisha yako wanaonaje? Ni aheri kama watasema kwamba huyu mlokole, japokuwa tunajua kwamba ana matatizo, anauguza, tunajua ana matatizo, sijui labda mume wake imekuwaje, sijui amefiwa, amefanywaje, lakini wanaona vile ambavyo upo stable, wanaona vile ambavyo haupotezi furaha, wanaona vile ambavyo bado una ujasiri, wanaona tu kwamba wewe una amani. Wataanza kukufuatilia wajue hivi siri ni nini. They will be curious. Wataanza, hivi siri ya amani yako ni nini? Siri ya furaha yako ni nini? Na wewe utakuwa na jibu tu jepesi ya kwamba ni kwa sababu ninaye Yesu. Haleluya. Namwamini yeye asiyeshindwa lolote lile. Na kama kuna balo lolote ambalo linanitokea, anakuwa tu ameruhusu kwa makusudi, lakini mimi sina wasiwasi. Sasa mtu wa namna hii ni rahisi kuwavuta watu, maana watu watamtaka Mungu wa namna hiyo.